Eh bana, mambo vipi ese?
Bwana, mambo poa kabisa mzee wangu, nakuaje?
Ah, good yes. Sasa issue moja ambayo imetrend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni issue ya Goodluck Gozbert, msanii wa nyimbo za Injili, kuchoma gari aina ya Mercedes Benz, kitu kama wanasema si class C.
Ni C class. Bwana, mimi naitwa Mbilinyi Magari TZ, napatikana hapa opposite Mlimani City. Hiyo issue nilisikia kwa kuiona kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah.
Ya, niliona ni jana, ni juzi I think. Niliona imepostiwa jamaa anachoma gari. Ni ile gari ni ya mwaka 2008, 2009 humo. Ni Benz C class ambayo ina rate kwenye kiasi cha kama milioni 27, 28.
Milioni 27 28.
Yes. Ikiwa mpya hiyo. Ikiwa yani used Japan. Ndo kiasi ndio bei yake ina rate kwenye 27, 28.
Okay, labda mtaalamu na kiongozi, labda tungependa kufahamu sifa za kipekee za ile gari ambazo unazifahamu na kutokana na vile unavyoijua ile gari.
Okay, ile ni Benz C class. Benz C class ina CC 1700, 1790 humo. Ni gari ambayo consumption yake ni ndogo. Na ni gari kidogo ya mwaka wa nyuma 2008, unajua kwenye Benz 2008 kidogo ni zile Benz ambazo ziko kwenye mwaka wa nyuma. Kwa hiyo zilitengenezwa kwenye teknolojia, ilikuwa teknolojia iko ya chini compared na hizi Benz ambazo ziko mwaka wa mbele. Ni gari nzuri, sio gari mbaya. Mimi what I know about the car ni kwamba ni gari ni nzuri na ile gari si ilikuwa ya silver.
Yeah, ndio. Ila sasa hivi ina rangi nyeusi.
Ilikuwa ya silver. Basi atakuwa alibadilisha rangi.
Lakini namba ya usajili ni ile ile.
Namba ni ile ile, basi it means kwamba alibadilisha rangi kutoka kwenye silver kuja kwenye nyeusi.
Lakini wakati huo anakabidhiwa ile gari, nakumbuka aliulizwa na Bijo Devi kwamba una gari aina gani? Gari yako ya mwisho kuinunua, alisema kwamba ana Harrier. Labda Harrier kwa kipindi kile na ile Mercedes Benz vilikuwa vina mfanano au kipi ambacho kilikuwa kiko juu zaidi?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua unaweza ukanunua Benz hata milioni 5, milioni 10 mfano. Lakini as long as ni Benz. Benz unajua tayari wameshajitengenezea level yao ya wamejitengenezea status yao wenyewe kwamba ikishakuwa Benz automatic. Na ndio maana hata ukienda mtaani huwezi kaambiwa pale kwa yule kijana ambaye ana Harrier, watakwambia, lakini heshima ikiwepo utasikia kwa yule kijana mwenye Benz pale, inakuwa ni respect. Sio, unanielewa?
Yeah.
Benz ni tayari ni gari ambayo imeshajitengenezea jina lake na brand, ni brand kubwa compared na Toyota na hizi gari zingine. Kwa hiyo yeye kwa wakati ule japo Harrier iko juu compared na ile Benz ile Harrier yake ambayo alikuwa nayo. Lakini unajua pia na zawadi. Ukipewa zawadi automatically labda lazima uwe excited. Like especially ni Benz.
Yeah. Wewe kama mzoefu wa magari binafsi, baada ya kuona tukio kama lile pale, ulilichukuliaje?
Yani in reality way, kiubinadamu hatujui yeye ameyapitia yapi ambayo mpaka ameamua kwenda kuchoma, lakini kiungwana na kiubusara mimi sioni kama ilikuwa ni lazima kwenda kuichoma gari. Sababu kama vile wewe unaona labda kuna mazonge unapata kutokana na hiyo gari, labda kuna matatizo unayapitia kupitia hiyo gari. There's the other way ambayo ungeamua kuifanya kwa kuwapeleka basi hata kwa sehemu kwa watu huko, au wapatie hata watu wa katikati spare wapate chochote kitu. Wewe si uitaki tena hiyo gari, wewe si unaamua kujivua kwenye hiyo issue ya hiyo gari. Kiuhalisia mimi sijapendezewa na ile issue, japo sitaki kuijaji zaidi kwa sababu hatujui yeye ni nini mpaka amepitia. Aidha je, anataka kutengeneza tension kama hivi ambavyo watu wanakaa wanamzungumzia. Lakini kiupande wa pili, maisha yetu si wabongo, tunajua sisi papatu papatu, lazima uingie yani si kama panya, lazima utoke shimoni ukapate kitu. Sasa ukimwona mtu amepata kitu akaamua kukichoma, it's a waste, ni kupoteza. Yani pale mimi sijui kama amegain. Kama yeye kuna upande wa pili amegain ni yeye, lakini kiuhalisia ile pale unachoma hela. Hela ambayo watu wengine ungechukua ile gari peleka basi hata kwa watoto yatima. Wape watoto yatima jamani, hii gari. Hakuna ubaya unaweza kwenda kwa watoto yatima. Bwana wape watoto yatima bwana, ile jamani hii gari itawatusaidia kituo hichi cha watoto yatima, endeleeni kuitumia, mimi sitaki tena. That's all. Mimi nilichoona ndio hicho. Lakini mimi sijaipokea positive. Japo kwa nafsi yangu mimi nimejiongelea mimi. Sijui watu wengine wanaionaje hilo swala.
C-Class. Sasa hapa tunakwenda kukutana na mtaalamu wa pili ambaye anakwenda kutuelezea yeye binafsi amepokeaje jambo hili la msanii wa nyimbo za Injili Goodluck Gozbert kuchoma gari hiyo ya Mercedes Benz C-Class. Karibu sana mwamba huyu hapa. Fahamu gari. Eh bana kiongozi, mambo vipi?
Sasa fresh, mambo vipi?
Poa poa bana, issue kubwa ambayo inaendelea kwenye mitandao, bila shaka sasa hivi utakuwa unafahamu nini ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii ukihusiana na wewe hasa mtu wa magari. Issue ya msanii wa nyimbo za Injili Goodluck Gozbert kuchoma Mercedes Benz.
Eh bwana, hebu ngoja kwanza nishike maana.
Yeah. Kwanza ushuke kabisa.
Hili swala bwana lina ukakasi wake.
Ehe.
Eh bwana, hili swala Lina ukakasi wake.
Yeah. Mhm.
Na ukakasi wake bwana.
Mm.
I say, ujue ile ni luxury car katika ni miongoni mwa magari ambayo ni luxury ni ile moja hapo.
Mhm. Mm.
Ujue kwanza hata ukitembea Benz, Mercedes Benz, yani ile ni una status yako, your own status, unajua.
Mhm.
Sasa ni ile swala bwana, nafikiri kwangu mimi sasa hapo kama mimi. Sasa sielewi mtu mwingine au vipi atakavyoona.
Yeah, wewe kama wewe. Yeah.
Lakini kwangu mimi kama mimi nafikiri si uamuzi ambao ulikuwa ni sahihi kwenye hilo swala.
Mm.
Japo sijui hata yeye mwenyewe kichwani kwake kulikuwa kuna click nini kwenye hilo swala zima, au labda alikuwa na influence, yani ana watu ambao wanamshawishi labda nini, unaona, kutoka labda na situation labda anapitia nini, huwezi jua.
Mhm. Hey. Mm. Yeah.
Yeye mwenyewe mwisho wa siku yeye ndo mwenye ukweli wake. Lakini kwangu mimi kama mimi I say asingefanya hivyo. Unajua vitu kama hivyo ukishasikia let's say labda kama kwa mfano rumors labda kama bana umechukua hii issue iko hivi na hivi na hivi, mambo yako haendi hivi na hivi na hivi, vitu kama hivyo, kuna namna au kuna njia ambazo ni nyingi na tofauti tofauti za kuweza kufanya ku escape hayo mambo endapo kama kitu uta entertain.
Mm. Mhm.
Unaona, kama ni mtu wa ku entertain hapo sawa, lakini kwa namna ambayo kama ya kukwepa mambo yako, mambo mengi unaweza kufanya uka apply tu. Unaona, angechukua hata labda gari ile, unaona, angeleta hata kwa sisi tunao deal na magari huku bana, gari yangu inaweza nikathaminisha kwa bei gani au kwa vipi na vipi, angeingiza hata sokoni. Ushaelewa?
Mm.
Kwa hiyo labda ukiingiza hata sokoni umepata nini? Umepata labda nini, amini hiyo pesa yako, umeuza gari umepata pesa yako, kata hata fungu la 10 kwenye ile gari.
Eh.
Unaobakia nenda katopa hapo kana mwiko ukavuta hata gari nyingine.
Lakini alieleza kwamba akasema madhabahu iliyompa ile gari na chakula hicho kula sio madhabahu sahihi, labda imekaje?
Sikia nikwambie kitu bro.
Eh.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Hiyo zote labda ni mtazamo wake pia vile vile tutarudi pia kwake, unaona?
Mm.
Lakini mwisho wa siku nikwambie kitu.
Mm.
Ukishachukua kile kitu, kila mtu ana imani yake.
Mm.
Ukishachukua kile kitu, yani tayari umeshaji include. You understand?
Yeah. Mhm.
Umeshaji include. Wewe kwa namna ambayo unaona baba kama bana, mimi bana mimi si Mkristo. Au labda mimi imani yangu si niko hivi, labda ni Muislamu, au labda ni dhehebu lingine.
Yeah. Yeah.
Mimi na wewe chukua gari, nenda piga bei. Sio unaelewa, unaelewa point yangu?
Yeah. Eh.
Nenda piga bei, ukishapiga bei chukua, si unapata hela. Ile fungu lako la 10, peleka kanisani hata.
Mhm. Okay.
Sasa ushachomoa. Unajiongeza.
Ah, okay. I say mambo hayo umeweza kusikia hapo. Mama anakuambia kwamba angechukua tu angepiga bei mambo angekuwa mazuri kama hivyo.
Ukaenda ukatoa lako fungu la 10, mama maisha mengine yakaendelea.
Yeah. Eh.
Wewe kuna mtu wote anapindua kwenye fungu la 10.
Lakini nikikumbuka kuna moja kati ya kauli ukasema kuna namna ya kuweza pia, kuna baadhi ya matatizo kama unayapitia kuna njia nyingine. Labda ni njia zipi huenda labda angekusikiliza hapa kwamba bana.
Zipo. Ndio kama hiyo sasa moja hapo sasa, na maana yeye si mtumishi.
Yeah.
Angejiongeza kitumishi sasa bana, mimi ni mtumishi. Ile mambo ni si publish au asifanye nini nini, kwa sababu gani unajue?
Hmm.
Hapo ukija hata kwa kisheria unajue sio nani?
Ah.
Ile amenani, yani ni kama ni ubadhi, yani kama ni amechua, yani sio nikwambieje, ni kama amefanyaje, yani tuseme, yani ni uharibifu wa mali, wa kukusudia tena.
Ah, okay.
Unaona, kuja kisheria ile sio kitu nani?
Aha. Sio kitu ambacho nani.
Sio kitu proper. Sio kitu proper hiyo. Unaona, Kwa hiyo kuna namna ambavyo pia still alikuwa na nafasi pia ya kuendelea kufanya, kutafakari namna ya kuweza kuli escape ile jambo.
Ah, okay. Mhm.
Sijui sasa, lakini mama unajua hapa Bongo bwana wenzetu hawa. Inaweza kuwa pengine ni kiki.
Mm.
You never know, wewe mimi na yeye hatujui.
Eh.
Au sio? Pengine inaweza kuwa mtu anatafuta pa kuchomokea yeye.
Eh. Kwa kupenyea.
Sema benchi muda mrefu.
Ah.
Na hapa ni Arusha, hapa ni Arusha showroom. Yeah, Arusha showroom.
Arusha showroom, yeah.
Yeah, sisi kwa hapa Arusha showroom tunapatikana opposite na Mlimani City hapa.
Mhm.
Ukija Mlimani City pale Home City.
Mhm.
Sina sijui kama nakosea, labda nafanya biashara kwa kutangaza hilo neno, lakini ni opposite ya Mlimani City.
Ah, haina.
Ukija hapa sisi hapa tuko complete kabisa, tuna car wash na pia tuna showroom ya magari.
Mm.
Kwa hiyo muda wote sisi tuko masaa 24 tunafanya kazi.
Ah, okay. Na mtu akihitaji benzi kama ile ambayo bwana Goodluck.
Yaani sisi tunazo benzi nyingi, na especially ukitaka hata kukuagizia sisi tunakuagizia ndani ya siku 45 unakuwa umepata gari yako, na hata ukihitaji kulipa nusu, sisi tunafanya biashara hiyo, tunakopesha pia, kwa sababu sisi tumeingia mkataba na makampuni ambayo yanakopesha, yanatoa mikopo. Kwa hiyo sisi huwa tunafanya hivyo. Kwa hiyo ukija kwenye peji yangu, mfano ukaingia peji ya Mbilinyi Magari TZ pale Instagram, details zote zipo.
Mhm.
Ukiamua kuingia kwenye peji ya Arusha Showroom pia information zote zipo za kuhusu sisi.
Ah, okay.
Yeah.
Shukrani sana sasa.
Karibu sana, karibuni sana. Na Watanzania wote jamani, karibuni sana, lakini msichome magari utakao.
Haya, poa poa kiongozi.
Pamoja sana, pamoja sana.
Haya.
Yeah, done. Bana, okay. Sawa. Utantonia basi. Stop. Good. Play Tonya. Bana, tuko Arusha Showroom na siku ya leo tumeweza kumtembelea miongoni mwa watu ambao wanayajua magari, ambao wanaweza kaelezea ile gari ambayo tumeweza kuona msanii wa nyimbo za Injili Goodluck Gozbert ameweza kuichoma Mercedes Benz C-Class. Wao wanadai kwamba ni ya mwaka 2008, 2009, kitu kama hicho, na wameweza kutueleza gharama zake. Lakini kwa kumalizia, labda tumalizie na mtaalamu ambaye anayafahamu magari ile kindaki ndaki, yani ile magari, tukizungumzia magari basi tunazungumzia uwanja wake wa nyumbani. Yeye ana jambo lake la kutueleza kuhusiana na vile anavyoyajua magari, atakwenda kutuchambulia na kutueleza. Lakini kama ulikuwa ufahamu kitu ambacho kilikuwa kinaendelea katika mitandao ya kijamii, nikukumbushe tu kwamba ni siku chache zimeweza kupita, tumeweza kushuhudia msanii wa nyimbo za Injili, tunamzungumzia Goodluck Gozbert, alikwenda kutembelea kanisa la nabii mkuu Jodevi, na huko aliweza kukabidhiwa zawadi ya Mercedes Benz C-Class. Aliweza kuipokea katika namna ambayo haielezeki, yani katika namna ambayo kweli ilikuwa ni namna ya shukrani. Sasa siku za hivi karibuni tumeweza kushuhudia Goodluck Gozbert ameweza kuichoma ile gari na akieleza kwamba hakuipokea kutoka katika madhabahu sahihi kwake, wala chakula alichokuwa amekula pale hakikutoka katika madhabahu sahihi kwake kwa yeye kuendelea kukipokea ama kulitumia gari lile la Mercedes Benz. Hivyo akaamua kuweza kulichoma. Tumepokea maoni ya mtaalamu wa magari kutokea hapa Arusha Showroom na ameweza kueleza namna gani ameweza kuguswa na tukio lile, lakini pia ameweza kutuchambulia kwa uchache wake kwamba anaifahamu vipi ile gari ya Mercedes Benz C-Class. Sasa hapa tunakwenda kukutana na mtaalamu wa pili ambaye anakwenda kutuelezea yeye binafsi amepokeaje jambo hili la msanii wa nyimbo za Injili Goodluck Gozbert kuchoma gari hiyo ya Mercedes Benz C-Class. Karibu sana mwamba huyu hapa. Boss.